Watu 100 wenye watu wazima ukiwapima pressure utakuta watu 25 mpaka 30 wana shida ya shinikizo la damu. Lakini pia katika kipengele hiki cha magonjwa ya moyo tuna shida ya ugonjwa wa moyo kushindwa kufanya kazi vizuri au tunasema heart failure. Wagonjwa wengi sana ambao wamekuwa wakihudhuria hata katika kliniki yetu hii hapa ni kwa sababu ya ugonjwa huu wa moyo. Lakini mara nyingi wagonjwa ambao wana shida ya moyo kutofanya kazi vizuri wanatokana na mtu ambaye alikuwa na shida ya shinikizo la damu ambao halikupata matibabu mapema, hivyo kuleteleza kupata shida ya moyo kufanya kazi vizuri. Lakini katika kundi la mgonjwa wa moyo pia kuna ugonjwa ambao tunasema magonjwa ya mishipa ya damu ya moyo, coronary heart disease. Na wagonjwa ambao wakati mwingine wanapata mshtuko wa moyo au tunasema heart attack. Kwa ni magonjwa ambayo yanapatikana kwenye kundi hili la ugonjwa wa moyo. Sasa ni kama nilivyosema awali, changamoto ya magonjwa yasiyo kuambukizwa ni tatizo kubwa sana kidunia. Kwa takwimu za mwaka 2019, vifo ambavyo vilitokea kwa sababu ya magonjwa yasiyo kuambukiza vilikuwa milioni 41. Ni sawa sana asilimia 74 ya vifo vyote duniani vilitokana na magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Kwa ulikuwa ukichukua watu 100 waliofariki, watu 74 wamefariki kwa sababu ya magonjwa yasiyo kuambukizwa, na watu 26 wanakuwa wamefariki kwa magonjwa mengine kama magonjwa ya HIV, malaria, kifua kikuu, lakini asilimia kubwa ya vifo vilikuwa vinachangiwa na magonjwa ambayo sio kuambukizwa. Lakini pia vifo vingi ambavyo vilitokea kabla ya umri, tunasema premature death. Tunategemea watu angalau waanze kufa baada ya miaka 70, lakini watu milioni 17 walikufa kabla ya kufikisha milioni 70. Hao wote walikuwa wametokana na sababu ya magonjwa ambayo sio ya kuambukizwa. Lakini katika haya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ugonjwa ambao ulichangia kwa asilimia kubwa vifo ni magonjwa ya moyo, na yaliua watu milioni 17.9, ni sawasawa na asilimia 30.